Goli 3 hamna mpira kweli?
Wanangu wa Kajuna, piga kelele! Sijawasikia, sijawasikia. Wanangu wa Kajuna, piga kelele! Wanangu wa Losambo, piga kelele! Tunakwenda kushuhudia mchezo wa fainali Kajuna Football Club dhidi ya Losambo Football Club. Fainali ya moto kweli kweli, fainali ya moto kweli kweli. Mambo ni mazuri, mambo ni safi sana. Kwa haraka haraka tu niwaambie kwamba michuano ya Kajuna Cup 2026 leo ndo tunamaliza. Tulianza pamoja tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026 siku ya Jumapili katika uwanja wa Kawawa. Sasa leo tunamaliza. Mshindi wa tatu tayari ameshapatikana kwa maana ya Kigoma Ujiji Sports Club, wao wametangulia, lakini tunataka kwenda kumjua mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Ikumbuke kwamba mshindi wa tatu ataondoka na shilingi milioni 1 na atavishwa medali, lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 na ng'ombe mmoja. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3, ng'ombe wawili. Na tumeboresha ng'ombe ambazo zimekuja humu ndani. Ng'ombe moja thamani yake ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo ukiwa bingwa leo utaondoka na kitita cha thamani ya shilingi milioni 7, na mshindi wa pili ataondoka na milioni 4 kwa thamani ya zawadi tulizo nazo. Na ikumbukwe kwamba Kajuna Football Club na Losambo wameshakutana mara mbili. Wamewahi kukutana kwenye fainali kama hivi kwenye michuano ya Dr. Livingstone Cup mwaka 2024, na katika mchezo huo Losambo Football Club walifungwa goli 3-0, lakini wameshakutana tena katika michuano ya ligi ya mkoa pale uwanja wa hali ya hewa. Losambo pia alikufa tena goli 2 kwa dakika za jioni. Sasa leo Losambo ataendelea kukubali mbele ya Kajuna au Kajuna ataendelea kuweka rekodi yake ya kumfunga Losambo. Ni mchezo wa fainali, mchezo wenye hadhi kubwa. Mashabiki, wapenzi na wanachama wote kwa pamoja tutulie, tushuhudie soka safi kutoka kwa Losambo Football Club na Kajuna Football Club. Tulifanya pia maboresho kwa mfungaji bora. Wakati tunatangaza mashindano haya ni kwamba mfungaji bora alitakiwa kupewa shilingi 50,000, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 300,000. Mchezaji bora MVP zamani au awali ilikuwa ni shilingi 50,000, sasa hivi atalipwa shilingi 200,000. Kwa ni maboresho ambayo yamefanyika. Vile vile kwa timu yenye nidhamu yenyewe itapata kikombe, lakini vile vile pia golikipa bora ambaye ameisaidia timu yake yeye pia atapata shilingi 200,000. Kocha bora shilingi 100,000, lakini vile vile pia waamuzi bora watakao chaguliwa na kamati na wao pia watapata shilingi 200,000. Hii ni Kajuna Cup ambayo imedhaminiwa kabisa na Kajuna Investment, kampuni namba moja ya ujenzi mkoani Kigoma.